Tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa na nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii. Lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara. Tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura kama Diamond Platnumz na wengine. Kwa kumaliza, kwa kusema yote haya, mimi nami nitakuwepo siku ya Jumaa ya tarehe 20, na kwa sababu nipo kwenye kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Kesho tutasafiri kwenda Arusha kuangalia na kukagua miradi ya serikali, ila nitadamka kukimbilia kuja kuona uzinduzi wa Mbosso. Mimi nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki, ni mbunge wa vijijini. Asanteni sana. Wewe ndio mkaribishe.
Jamani, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini, Mheshimiwa Babu Tale. Naomba nimkaribishe DJ wetu nguli almaarufu Romy Johnson, ndio zungumze na waandishi wa habari.
Nimeona kila mtu akija kusalimia waandishi hawaitikii, kwa hiyo nadhani labda tusisalimie, tuanze tu moja kwa moja. Au nisalimie? Habari za saizi jamani. Mimi sina vitu vingi sana. Cha kwanza cha kuanza nacho, Bwana Mbosso, hongera sana. Hongera sana kwa sababu album sio kitu rahisi. Album sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, kwa sababu mimi tayari nina album. Najua ulali mchana, usiku, yani ulali au pumziki. Isitoshe pia nyimbo zako zote ni nzuri. Kwa hiyo kwenye kuchagua, kwenye kufanya mixing, kwenye kutunga ni kazi ngumu sana. Niwapongeze pia management nzima ya WCB Wasafi, akiwemo mkurugenzi Diamond Platnumz kwa kuweza kuvumilia vitu vingi, kumvumilia Mbosso, kuvumilia wasanii mpaka kufikisha kwenye kilele ambacho kinahitajika. Pia waandishi ni kitu muhimu sana kwetu. Waandishi wa habari niwapongeze pia kwa juhudi, kwa kazi mnazofanya, na ndio maana tuko hapa sasa hivi. Cha zaidi, tarehe 20 tukutane Mlimani City, tumsupport ndugu yetu Mbosso. Tuendelee kusupport pia mziki wetu wa Kitanzania, kwa sababu tunasikiliza miziki ya South Africa, miziki ya Nigeria, lakini kwa Tanzania asilimia kubwa sana miziki inayopendwa ni ya kwetu Bongo Flava. Kweli si kweli? Tujipongeze kwa hilo. Mimi naitwa RJ the DJ Awards.
Ebana kizazi sana eh? So tunaendelea na kwa wote ambao mmeshafika hapa na kwa wale ambao mmechelewa kidogo, issue ni definition of love ambayo itafanyika Mlimani City tarehe 20, na mambo mengi yameshaelezewa, ratiba jinsi ambavyo itakuwa. Red carpet itaanza mapema sana mida ya saa 1. So hapa katika meza kuu kuna watu wengi, lakini kwa sasa hivi pia nimpongeze RJ the DJ, amependekezwa kuwania tuzo ya mwigizaji bora Zambia kama best actor. Anafanya vizuri sana. Pia mimi Lil Ommy the MVP nimependekezwa kuwania tuzo ya mtangazaji bora wa mwaka Afrika Zambia kwenye tuzo hizo za Zikomo Awards. So mnaweza mkatupigia kura zikomoawards.com. Ushindi uje nyumbani Tanzania, right? Sasa hivi naomba nimkaribishe msanii wa kike kutoka label WCB ambaye kiukweli amekuwa akifanya vizuri sana toka alipotoka na EP yake, collab zilizozifanya and Endorsement deals alizozipata, namba zake katika mitandao ya kijamii zimekuwa zinaongea sana, love kutoka kwa mashabiki ni kubwa sana, na jinsi ambavyo hata mashabiki wamempokea imekuwa ni kwa ukubwa sana. Ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe Zuchu right now.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo wa WCB, Boss Diamond Platnumz, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze Mbosso. Kiukweli nimemuona kipindi anahasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine ukikutana na ile ya Njenje aloimba na Njenje. Kwa hiyo yani kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana, nashukuru.
Mheshimiwa Balozi, nilitegemea utampa pumziko la Zanzibar, labda aende hoteli akakae hata weekend.
Of course tutatake care hiyo manager, si mmoja tu, tutakuhost, usihofu. Kupitia Wizara ya Utalii, usihofu. Yani hiyo tuna take care kabisa.
Sawa, huyo ni Zuchu, msanii wa kike kutoka level WCB. Naomba nimkaribishe tena Mkubwa Fella ili sasa aweze kutuongoza zaidi. Karibu sana.
Asante. Nashukuru tunaenda vizuri. Kuna wenzetu wamesema wakopeni hai kwenye moyo na nyipokeeni kwenye moyo. Wanasema hawajajiandaa kwenye kuzungumza. Kikubwa sasa, ndugu waandishi wa habari, mengi ameyazungumza Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwekezaji Nasibu, mwenye ngoma yake Mbosso Khan amezungumza. Kikubwa tunawaomba nyinyi sasa kama waandishi, kwa sababu nyinyi ndio mna upande mkubwa wa kuwafikishia wananchi waliokuwa wengi. Mimi labda nina mawili tu ya kuzungumza. Kwanza kwa mwekezaji Nasibu, mwanetu Nasibu, sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine za nini, lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie, Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo haya maneno haya unaambiwa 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 unaambiwa, wewe una kama baya afu aliumizi. Sasa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi, wasaidie, support vijana. Maana si wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tuko tunaambulia mitusi tu. Lakini kwa sababu ya wewe mwekezaji, alhamdulillah. Unaona? Kwa hiyo sasa la msingi, kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu sidhani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vivyo kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunaomba sasa, tunakaribisha maswali. Tupeni maswali kweli kweli, lakini maswali ya mengine mengine hatuyahitaji. Album tunafanyaje? Tunakwendaje?
Lakini vile vile nimeambiwa, unaona hivi vitu Mheshimiwa mbunge, vionyesha vitu vitatu logewa. Kuna peni, kuna kikombe, si ndio? Na hiyo peni ambayo umeacha chini. Waheshimiwa wote, ndugu zangu waandishi, na kuna t-shirt. Tutapata kama souvenir za kwenda kuziweka majumbani mwetu. Kwa hiyo nashukuru. Sasa tunaomba maswali kutokea kwetu. Tunaomba maswali matano. Tulikuwa tuna uwezo kusema matatu.